Mpaka ishe, bado kuna point 9 ziko nje, tutapambana mpaka mwisho.
Unaweza kuhakikishia kwamba robo fainali wanayo mwaka huu?
Mimi sio Mungu wa kuhakikisha, ni kupambana na wenyewe waje kuisupport timu yake. Sema kwa Mkapa haitoki mtu, manake watu wamejaa uwanjani, ndio kwa Mkapa haitoki mtu. Kwa hiyo waje uwanjani, tutapambana mpaka dakika za mwisho kupata point 9. Haya.
Yes, bana mtazamaji, kocha Suleiman Matola na mwenyewe huyu hapa amefika uwanjani. Kocha, pole kwa safari. Na Suleiman Matola na mwenyewe pia amegoma kuzungumza chochote. Suleiman Matola kama ambavyo umeona mtazamaji, Suleiman Matola ndio huyo anakwenda zake, lakini amegoma kuzungumza neno lolote lile, hajaongea hata neno moja. Yes, bwana mwamba huyo hapo Jonah Sansoa, unaweza kumuita the Black Lion, taratibu kabisa akitokea Tunisia mara baada ya defeat. Black Lion, hello, sorry for the defeat. Anyway, bwana Jonah Sansoa akiwa ameweka mgomo kwelikweli, hataki kuzungumza chochote. Haya bwana, amerejea lakini mara baada ya kupoteza mchezo huko. Anaitwa Vedastus Masinde akiwa na Semfuko Charles na wenyewe pia taratibu wamewasili hapa International, akiwa sambamba kabisa na Kibu Dennis Prosper kama ambavyo unawaona hao kutoka huko nchini Tunisia, akiwa wanarudi wamenyong'onyea kwelikweli mara baada ya kupoteza mchezo wao. Kibu Dennis akiwa katika hali hiyo ambayo unamuona nayo Kibu Dennis Prosper, mchezaji wa Simba Sports Club. Akiwa na Wilson Nangu na wenyewe wamewasili muda huu wakitokea Tunisia, na hii ni mara baada ya wao kupoteza mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis. Wilson Nangu, lakini yule kule ni Selemani Mwalimu akiwa amejifunika kwelikweli. Hii yote pia inaweza kama inaashiria kutokuridhishwa na kile ambacho kimetokea mara baada ya wao kupoteza mchezo. Wilson Nangu huyo hapo kitasa wa boli akiwa sambamba kabisa ama sanjari na Selemani Gomez Mwalimu striker la magoli. Huko Tunisia, Yunus Kagoma kiungo wa boli, Yusuf Kagoma kama ambavyo unaona, lakini pia mwamba Duchu yuko hapa taratibu kabisa, wanaenda zao kwenye basi kuelekea majumbani.